Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson amekabidhi mabati na fedha shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Itezi. Dr. Tulia Ackson ametoa vifaa hivyo baada ya kuombwa na uongozi wa mtaa ili kuboresha ofisi hiyo.
Kuwashukuru sana wote ambao mmeshiriki kwenye zoezi hili la kuhakikisha uwanja huu unarudi mikononi mwa wananchi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Baada tu ya kurejesha uwanja, mngeweza kusema sasa tumeurejesha, mkaona tuwe na ofisi bora kama hii ya viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 na kuwapongeza pia. Lakini katika kusoma risala ambayo katibu ameisoma hapa, ameonyesha kwamba maombi yaliletwa na ODC, kwa maana wakiongozwa na mheshimiwa diwani, kwamba ofisi hii kwa viwango kwa kweli vilivyopo ingekuwa ndio ofisi ya kata badala ya kuwa ya mtaa. Kwa hiyo ifanye vyote viwili, kwa maana ya kuwa ofisi ya mtaa na kuwa ofisi ya kata. Na wanakamati mlikuwa na uhuru, mngeweza kusema si wakati tunajenga bwana tulikusudia iwe ya mtaa, hatutaki iwe ya kata. Lakini kwa hotuba hii aliyoisoma katibu inaashiria kwamba na nyinyi wazo hilo mlilikubali, pamoja na kwamba mlikuwa mmeshapita hatua kadhaa. Kwa hiyo ninawapongeza pia kwa hilo na kuwashukuru kwa kuridhia ombi hilo lililoletwa kwenu na ODC. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kutumia nafasi hii kuwashukuru, wakati mwingine mtu akitoa kitu maneno anaweza kuwa mengi kupita kushoto kulia, lakini yule anayesema yeye cha kwake anacho mfukoni. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa michango mliotoa mpaka ofisi hii imefika kwenye ngazi hii. Ninawashukuru sana sana sana. Sasa kuna michango ya mali, kuna michango ya kufuatilia kwa maana ya muda wenu mliotumia kufuatilia hapa kuhakikisha viwango vinakuwa vya juu. Kwa kweli kamati mmefanya mambo makubwa sana na mimi nawapongeza sana. Mheshimiwa diwani hapa kabla hajamkaribisha mwenyekiti kuzungumza ameeleza kuhusu ushirikiano ambao mmekuwa nao. Ni jambo la heri na ni jambo zuri, kwa sababu tusiposhirikiana kwenye jamii hatutaweza kupata maendeleo. Na tunafahamu sisi sote ofisi kama hii ikijengwa ikiwa ya kata ama ikiwa ya mtaa, shughuli zinazofanyika hapa ni shughuli za serikali. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine serikali ndio inayohusika kwa kweli kujenga hizi ofisi. Lakini ninyi wanaitezi mkaona tujenge sisi wenyewe ama tuanze sisi wenyewe. Kama serikali itakuja basi itatukuta, kama haikutukuta pia hewala. Kwa ninawapongeza sana kwa hilo wazo la kufikiria kujenga ofisi nzuri kama hii kwenye mtaa wetu huu wa Itezi Magharibi, na sasa kuwa na Itezi Magharibi lakini pia kata ya Itezi pia. Kwa ninawashukuru sana kwa hiyo hatua, na nafahamu na nitumie fursa hii kuwashukuru kwa ujumla, kwa sababu hii ni michango mlioitoa kwa ajili ya ofisi hii ya mtaa ambayo itakuwa pia na ofisi za kata. Lakini nafahamu huwa mnatoa michango mingi, kuna mambo ya elimu huko, kuna mambo ya maendeleo mengine, yote mnajitoa sana. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa ujumla wake namna ambavyo mnatoa ushirikiano mzuri katika shughuli za maendeleo katika eneo letu hili la Itezi. Asanteni sana. Kwa sababu katika bajeti niliyokuwa nimeletewa, hilo eneo la kuezeka lilikuwa linahitaji hayo mabati bando 11, lakini pia lilikuwa linahitaji mbao kwa sababu jengo letu halijapauliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejiandaa hivyo kuleta hayo mabati bando 11, lakini kutoa milioni 2 kwa ajili ya mbao. Kwa hiyo kwa siku ya leo hapa mimi nitawakabidhi hayo mabati, lakini pia nitawakabidhi milioni 2 ili zikatafutwe hizo mbao ambazo ziliandikwa kwenye ile bajeti. Halafu pengine sasa kama kutakuwa na zoezi la kubadilisha, na uzuri nimeleta pesa, kwa hiyo naweza kakaa pale isubiri ili mbao zisije zikawekwa afu zikaanza kukauka ama kuanza kunyeshewa kabla mabati hayajatafutwa. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kuleta vyote viwili ili akipigwa basi eneo liezekwe, lakini wazo lolote linakubalika kwa sababu nia ni kuifanya ofisi yetu iwe bora. Kwa hivyo huo ndio mchango wangu niliokuja nao leo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zenu, lakini pia na mimi kushiriki katika huu mchango kama mwana Itezi. Kwa hiyo ninawapongeza sana, ninawashukuru sana, na mimi nimekuja kuungana nanyi kwa huo mchango ambao nimeuleta leo.
Diwani wa kata Itezi Sambwe Shitambala amemshukuru Spika kwa namna anavyoipambania kata yake.
Jamani, sasa tutoe neno kwamba tunamshukuru na kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo letu kwa haya aliyo, yani sijui nisemeje, make na wiwa la kusema naona halitoshi. Kwa kweli Mungu akuzidishie na kukuzidishia na kukuzidishia, na yote uyawazayo basi yakatimie. Nitoshe kusema haya. Ubarikiwe sana.
Awali Dr. Tulia amesomewa taarifa ya ujenzi iliyosomwa na katibu wa kamati Alex Kijombo.
Kamati imefanya kazi kama ilivyoagizwa kujenga ofisi bora na ya kisasa kwa kutolea huduma za kiofisi na kijamii kwa mtaa wetu wa Itezi. Mtazamo wa kamati. Mheshimiwa Spika, kamati tulijiwekea malengo ya kuhakikisha tunakidhi matarajio ya viongozi wetu na wananchi kwa ujumla ya kuwa na ofisi bora na ya kisasa. Kazi zilizofanyika. Moja, tulichagua viongozi wa kamati kwa maana ya meza kuu na kuteua kamati ndogo ya kusimamia shughuli hii kwa ujumla. Pili, tuliweka mipango ya namna ya kupata fedha za ujenzi kwa kuunda kamati kubwa iliyohusisha wakazi wa Itezi na wadau mbalimbali wa maendeleo, ikiwa pamoja na wale wanaofanya shughuli zao za kiuchumi katika eneo la Itezi. Tatu, tuliwashirikisha wananchi wote wa mtaa wa Itezi Magharibi kupitia mabalozi wakisimamiwa na viongozi wetu wa serikali ya mtaa. Utekelezaji wa mipango hiyo. Moja, kamati ilifanikiwa kuonana na wadau mbalimbali kwa kuwatembelea na wengine kwa kuwasiliana nao kwa njia ya simu na kuwashirikisha mpango huu. Pili, kamati ilikutana na wanamtaa kupitia mkutano wa hadhara ulioitishwa na viongozi wa mtaa na tuliwasilisha gharama za ujenzi kuishia boma kwa maana ya pagari kama lilivyo, na walipokea na kukubali kuchangia gharama hizo kupitia mabalozi, ambapo walipanga kuchangia kwa awamu kwa kila balozi hadi kukamilisha hii hatua ya boma.